Bana, katika pitapita zako na bato zako na washikaji zako mtaani kuhusiana na muziki, ukikutana na mtu ambaye atakuwa anaifananisha record label ya WCB Wasafi na record label nyingine ambazo ziko kibongobongo, wewe bana, wewe mtu mchape makofi sana. Yes, mchape makofi kweli kweli, kwa sababu atakuwa anaikosea sana industry ya music nchini, lakini pia atakuwa anaivunja heshima ambayo WCB Wasafi wameweza kuitengeneza kwa muda mrefu kidogo katika hii game ya muziki. Hatumaanishi kwamba record label nyingine hazifanyi poa, hapana, lakini kuna namna WCB Wasafi wameweza kuendelea kumaintain kwenye hii game kuwa record label kongwe, lakini record label ambayo imeweza kuwasimamisha wasanii ambao sasa hivi wanajitegemea na wengine wana record label zao pia. Yaani sijui unanielewa vizuri, iko hivi. Moja kati ya story kubwa kwa time hii ni namna ambavyo wasanii kutoka record label ya WCB Wasafi ambao wapo bado na wengine washaondoka katika record label hiyo, kwa namna ambavyo wamekuwa na namba nyingi na kubwa sana katika platform mbalimbali za kusikiliza na kudownload na kutazama muziki. Na kwa upande wa YouTube ukiangalia pale kuna ile list imetoka ya wasanii watano ambao wanaongoza kuwa na viewers wengi kinoma noma katika channel ya YouTube, ambapo Diamond Platnumz yuko nafasi ya kwanza akiwa na bilioni 3, lakini nafasi ya pili inashikwa na Vanny Boy akiwa na bilioni 1.3, lakini nafasi ya tatu inashikwa na Harmonize akiwa na bilioni 1.26, nafasi ya nne inashikwa na Zuchu akiwa na viewers milioni 874, na nafasi ya tano ikishikwa na mzee wa chumba namba 3 Mbosso Khan, viewers milioni 823. Bana, hizi namba ukiziangalia sio namba za kuchukulia poa lakini kingine kwenye hizi namba ukiangalia hawa wasanii ambao wapo top 5 ni wasanii ambao ni zao la WCB Wasafi, na kikweli yani hakuna namna yoyote ambayo hawa wasanii ambao wametoka WCB Wasafi wataukataa uhalisia wao, licha ya yote ambayo wameyapitia hapo WCB Wasafi, lakini tabaki pale kama baba, kama mama na chanzo cha wasanii kuweza kuwa pale. Kuna wakati Diamond yuko proud na wasanii wake kuwa pale, mara kadhaa amesikika akimtaja kama Harmonize, msanii ambaye ni mtoto wake na mtu kama hizo, na Harmonize ni kauli ambayo haipendi ujue, na nimeona mara kadhaa akijaribu kuzungumza na akijaribu kuielezea moja kati ya shindano la kusaka vipaji la Bongo Star Search BSS, kwamba yeye ana respect BSS kwa sababu BSS imekuwa ni chanzo cha safari yake ya muziki. Mimi leo nathubutu kusema hiyo kitu haipo. Yaani hiyo kitu haipo kabisa. Harmonize anajaribu kuukwepa ukweli kwa uongo ambao unafanana na ukweli ili isionekane heshima na nguvu ya WCB Wasafi. Lakini ukiniambia kwamba eti Bongo Star Search ni chanzo cha Harmonize kuwa pale, mimi nakataa kabisa mshikaji wangu. Yes, nakataa big time. Kwa sababu moja, yani Harmonize kupita pale Bongo Star Search kwenda kujaribu bahati yake na kufeli kwa mara moja, yani ile ameenda katika mzunguko akafeli, akaondoka, akaendelea na mbanga zake mpaka pale ambapo Diamond Platnumz aliweza kuisikia sauti ya Harmonize na kuweza kuanza kufanya biashara. Huwezi kusema BSS na mchango katika muziki wake, lakini BSS ilikuwa ni sehemu ya safari ya muziki wake, lakini haina mchango katika muziki wa Harmonize. For real man. Na labda ingetokea kwamba Diamond Platnumz amemfahamu Harmonize kupitia Bongo Star Search, basi tungeweka pale Bongo Star Search kwamba Bongo Star Search imekuwa chanzo cha Diamond Platnumz kumfahamu Harmonize. So kivyovyote vile Harmonize ataenda mbele, atarudi nyuma, kushoto, kulia, lakini hawezi kukataa ukweli kwamba WCB Wasafi ndio mama wa safari yake na mafanikio yake ya muziki. Na katika wasanii wote ambao wamekuwa pale WCB Wasafi, mimi nathubutu kusema wasanii wawili tu labda ndio wasanii ambao WCB Wasafi hawajanufaika nao na wao pia hawajanufaika na WCB Wasafi. Kwanza ni Rich Mavoko. Muda mfupi ambao amekuwa pale WCB Wasafi, hakuna maajabu mengi aliyofanya, na hata baada ya kumalizana nao WCB Wasafi aliondoka AKA kuanzia digital platform na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na Wasafi aliviacha pale pale Wasafi. So kwa mtu kama Rich Mavoko kutoitaja WCB katika mafanikio yake is not big deal. Lakini mtu kama Queen Darleen, au sio bana, mmoja kati ya wasanii ambao tunafahamu kabisa hakuwa na safari njema sana pale WCB Wasafi, na mpaka leo kuna watu wanajiuliza kwamba bado yuko ama hayuko WCB Wasafi. Lakini kwa hao wengine wote ambao wamebakia wapo bado kwenye record label na waliotoka wote bwana, Inabidi waishukuru sana WCB Wasafi, mshikaji wangu. Big time. Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.